Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Katibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaanza na kitabu cha pili, matumizi ya kawaida, fungu 26, ukurasa wa 124. Waheshimiwa wabunge, kwenye vishikwambi mtaona katika ukurasa wa 164.
Mheshimiwa, hapa ndo kuna mshahara waziri na jina la sorry.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu 1001 shilingi bilioni 14 milioni 731 laki 6 na 40.
Mheshimiwa, hapa kuna mshahara wa waziri na kuna majina. Naanza na Esther Matiko.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja kati ya taka ambazo zinachafua mazingira na zina athari kubwa kwa binadamu na mimea na wanyama ni taka ambazo zinatokana na plastiki, kwa sababu kwenye ardhi hazimeng'enyeki, sio hazidecompose, lakini pia weza wanyama au zikiingia kwenye bahari zinatengeneza microplastics ambazo ni harmful kwa samaki, lakini hata kwa sisi binadamu ambao tutakuja kula hao samaki. Mheshimiwa Mwenyekiti, nachotaka kujua na nisipopata commitment ya kutosha kutoka kwa waziri nitashika shilingi. Waziri kwenye kurasa wake hotuba ya 30 ameeleza thabiti kwamba kauli mbiu ya mwaka huu ni beat plastic pollution, na Tanzania of course tuna sheria ya kuzuia matumizi ya mfuko ya plastiki na zile cups za bottle. Lakini nilitaka kupata commitment kwanza enforcement hiyo sheria, lakini kuja na sheria, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya kuzuia sasa matumizi ya single use plastics, zile plastics ambazo zikishatumika haziwezi kuwa kutumika tena, kama vile disposable things kama hivi vikombe vya plastiki tunavyotumia sana kwenye masherehe. Nchi za wenzetu mfano Rwanda wameshaondoa kabisa hizo single use plastics. Wenyewe wanatumia paper bags kwenye disposable hizi vitu ambazo zenyewe ziliko. Nataka kujua commitment ya serikali ya kuleta sheria ya kuban single use plastic kama ilivyofanya kwenye mifuko ya plastiki. Ni lini sasa serikali italeta sheria kuweza kuzuia matumizi ya hizi nani?
Asante. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kunipa fursa na nimshukuru sana dadangu Esther Matiko kwanza kwa kuonyesha ni kwamba swala la plastiki kwamba ni changamoto kubwa, na ndio maana katika hili unaona tumejipambanua dhahiri kwanza. Na sio hivyo tu, tukumbuke hivi karibuni nilitoa maelekezo mpaka kwa NEMC kusema hata watu wao wa kanda wakishindwa kutimiza wajibu wao, manake ni kwamba itaonekana hawatoshi. Manake nini? Hii kauli hii ni mwangu wa kwamba hatuhitaji swala zima la plastiki. Swala lako hili la ushauri wako wa swala zima la zile single use, manake tunachotaka ni kwamba tunataka mtu anani tu zile recyclable, lazima zile recyclable. Ndio maana ukiangalia tumeelekeza swala zima watu wanaotengeneza hizi bidhaa sasa ziweze kuwa zinaweza kurejesha kabisa, ambazo hazirejesheki kwa mujibu wa kanuni tuliokuwa nayo mwaka 2019 haziruhusiwi kuingia masokoni. Kwa hiyo dadangu Matiko, nadhani tuko pamoja. Tuko pamoja kabisa, na naomba nikuhakikishie mimi katika hili sina masihara kabisa, na ndio maana tumetoa maelekezo mazito zaidi kwa ajili ya kuhakikisha jambo hili linakaa vizuri.
Mheshimiwa, bado upo?
Mheshimiwa Rais, hapa waziri hakunielewa vizuri kabla sijaelekea kushika shilingi. Nilichokuwa naomba kwa Tanzania sasa hivi hata ukienda kwenye supermarket yoyote ile utakuta zile disposable equipment ni za plastiki ambazo haziwi decomposed. Kwenye nchi za wenzetu mfano Rwanda na Kenya wamefuatia, wanatengeneza disposable stuff ambazo ni za makaratasi, sio za plastiki. Sasa nikataka nikasema kama ulivyo ban plastic use hapa Tanzania, ije sheria ya kutozalisha wala kusambaza hizo disposable stuff ambazo ni single use plastics. Tanzania bado zipo, hata tukiondoka na wewe tukaenda kwenye supermarket pale tutazikuta nyingi sana zinatumika.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa mbunge anataka commitment ya kama wanavyofanya nchi zingine.
Hata nikiwa na sherehe tunatumia hizo.
Commitment tu basi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimemwelewa dada Matiko na hili halina shida.
Sawa, sisi serikali tumekuwa committed katika hilo na tutaenda kurejea vizuri kanuni zetu. Kama kuna gap hiyo vizuri, tutarejea kanuni zetu, lengo kubwa kwenda kubana kila kitu ambacho kinaleta madhara katika nchi yetu.
Mheshimiwa Nusrat.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kwamba tunategemea fedha za nje zaidi katika miradi ya maendeleo, lakini hata hizo za nje tunashindwa kuzi access kama ambavyo tunastahili kwa sababu tunashindwa kucomply na mahitaji ya wanaotufund. Kuna procedure ambazo lazima tucomply. Kwa mfano tunatakiwa tupeleke proposals, lakini pia tunatakiwa tuwe tuna accredited institutions kwa ajili ya kupata hizo fedha, hususan kwenye mfuko wa Green Climate Fund. Sasa mimi ninaomba commitment ya serikali kwa sababu haya mambo ni mambo ya ndani ya kwenye mfumo, kwenye serikali ambao wanaweza kuyamanage wenyewe. Sasa nataka commitment ya serikali kwenye kuhakikisha kwamba hatujikongoji inapokuja procedure za kufuata ili tukachukue zile fedha. Kwa sababu tunaonekana ni kwamba hatu comply on time, ndio maana hatupati fedha on time. Kama sasa hivi kabla ya bajeti kuja tulitegemea kwamba wao wameshamaliza, washapeleka proposals za miradi ili iende sambamba na bajeti zetu. Tayari tu tuna vitu ambavyo tayari viko kwenye process ili tupate hizo fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba commitment.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimshukuru dadangu Nusrat Hanje kwa hoja yake. Ni kweli tulikuwa hatufanyi vizuri katika eneo hilo, na mwaka jana tulikuwa na kikao mpaka katika hii block yote ya SADC tulikuwa na kikao kwa ajili ya kuzungumza hizi fedha jinsi gani tuta access, sababu inaonekana capacity ilikuwa ni changamoto. Na miongoni mwa jambo ambalo hata wenzetu World Bank tulikuwa na kikao mwaka jana, jinsi gani tutatengeneza capacity ya kuweza tunaweza kuweza kuqualify katika hii mifuko. Na hili naomba tumeenda vizuri sasa hivi. Tunashukuru sana taasisi yetu ya CRDB ambayo sasa hivi imekuwa accredited. Lakini hata hivyo tunataka TAMISEMI, lakini Wizara ya Fedha na baadhi ya taasisi zingine ziweze kuingia katika kuweza kuwa na sifa hizo kwa ajili ya kupata hizo fedha. Na naomba nikuhakikishie takriban mwezi mmoja na nusu tulikuwa na kikao cha wadau wote wa mazingira kwa ajili ya kuhakikisha jinsi gani tunapata fedha kwa pamoja. Na naomba niwahakikishie ni kweli dada Nusrat ulichosema ni kweli. Hivi sasa maanake tumefanya kazi kubwa ya kuboresha hilo jambo baada ya kuona kwamba tulikuwa na gap katika eneo hilo. Asante.
Asante. Kifungu hicho kinafikiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ukurasa wa 183 fungu 31, Ofisi ya Makamu wa Rais, kifungu 1001 shilingi bilioni 5 milioni 449 na 47,600.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1002 shilingi milioni 606 laki 9 na 9,100.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1003 shilingi bilioni 1 milioni 331 na 47,600.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1004 shilingi milioni 523 laki 368 na 700.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1005 shilingi milioni 553 laki 561 na 500.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1006 shilingi milioni 708 laki 349 na 500.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1007 shilingi milioni 465 laki 736 na 300.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1008 shilingi milioni 722 na shilingi 4,200.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2001 shilingi bilioni 1 milioni 709 laki 757 na 600.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 5001 shilingi bilioni 8 milioni 642 laki 6 na 16,900.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaenda kwenye kitabu cha 4, mipango ya maendeleo, fungu 31, Ofisi ya Makamu ya Rais, ukurasa wa 183 na kwenye vishikwambi ni ukurasa wa 228. Mheshimiwa Mwenyekiti, fungu 31 Ofisi ya Makamu wa Rais, ukurasa wa 54, kwenye vishikwambi ni ukurasa 92. Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu 1001 shilingi bilioni 2 na milioni 200.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 5001 shilingi bilioni 16 milioni 656 na elfu 45.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya matumizi imemaliza kazi yake.
Bunge linarejea.